Malalamiko dhidi ya Afande Fatuma Kigondo yaliyofunguliwa na mkazi wa Arusha wakili Paul Kisabo katika mahakama ya wilaya ya Dodoma akimtuhumu kuratibu tukio la ubakaji na ulawiti wa binti anayetambulika kama XY Wayombo yamesomwa kwenye mahakama hiyo licha ya mlalamikiwa kutokuwepo mahakamani hapo. Hii ni ripoti ya Daniel Mkate kutoka Kituo Jumuishi cha Utoaji Haki Dodoma ikieleza kwa kina.
Awali, ombi la kufunguliwa kesi kwa Afande Fatuma Kigondo lilifunguliwa mahakamani hapo Agasti 23 mwaka huu na wakili Paulo Kisabo ambaye anawakilishwa na wakili Peter Madeleka, lakini mlalamikiwa hakuweza kuhudhuria mahakamani mbele ya hakimu Francis Kishenyi.
Ni kwamba hakuna shauri lolote la jinai linaweza likaendelea mahakamani pasipo mshtakiwa kufikishwa mahakamani. Na msimamo huu wa kisheria unapatikana chini ya kifungu cha 228 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kwa Kiingereza the Criminal Procedure Act. Na lengo la kumfanya mshtakiwa afike mahakamani ili shauri liweze kuendelea ni lazima aweze siku ya kwanza atakapofikishwa mahakamani, wakati shauri ndo linaanza, akiri au akatae mashtaka ambayo yanamkabili. Bila hatua hiyo kufanyika, hakuna shtaka litasimama mahakamani. Na ndio maana leo unaona tumetoa wito kwamba Mheshimiwa Hakimu, kwa kuwa tayari kuna amri inayomtaka huyu aweze kufika mahakamani na hajafika, na amri hiyo ni halali mpaka itakapotenguliwa na mahakama nyingine ya juu. Kitendo cha mshtakiwa kutokufika mahakamani, amedharau mahakama.
Kwa upande wa wakili wa mlalamikiwa katika kesi hiyo, Cedric Mbunda amesema mteja wake ameshindwa kuhudhuria mahakamani kutokana na kuugua, hivyo atahudhuria tarehe itakayopangwa tena na mahakama.
Kwa bahati mbaya, mteja wangu mlalamikiwa hakuweza kufika mbele ya mahakama hii kwa kuwa kapata hudhuru wa afya kidogo, afya yake haijawa sawa, na tarehe ijayo ambayo mahakama imepanga, naamini mteja wangu atakuwepo na tutaendelea kusikiliza shauri hili. Shauri hili mbele ya mahakama in fact ni complaint ambayo imeletwa, na complaint hiyo ikishathibitika ndipo hati ya mashtaka itaandaliwa kwa mteja wangu. Sasa hivi ni complaint tu ambayo iko mbele ya mahakama.
Leo lilikuja kwa ajili ya kusikilizwa, lakini Fatuma Kigondo hajafika mahakamani, alikuja tu wakili wake. Naomba mfahamu kwamba katika kesi za jinai mshtakiwa huwa ni lazima kufika mahakamani. Kuto kufika mahakamani kwa mshtakiwa ni kukiuka amri za mahakama, lakini pia ni kinyume na sheria. Kwa hiyo tumeomba kama alivyosema wakili wangu Peter Madeleka, tumeiomba mahakama itoe amri kwamba akamatwe awekwe ndani.
Kesi hiyo kwa sasa inasikilizwa na hakimu mkazi mwandamizi Nyambuli Tungalaja wa mahakama ya wilaya ya Dodoma. Kutoka katika kituo jumuishi cha utoaji haki jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV.